Hiyo nzuri sana. Usijali, nikitoka gerezani familia yetu itakuwa kamili. Mwanangu, nitafanya utimize ndoto zako. Nitalifanyia hilo kazi. Nitakupa mahitaji yako yote, na hata kama unataka kitu kingine chochote nitakununulia. Marcus, usio na huzuni. Hakuna atakayelia tena, maana tutakuwa pamoja siku zote na kuahidi. Na hata hivyo Louis hayupo Tinda. Amebadilika sana. Njoo hapo mwanangu, nimekumisi. Sasa hivi unatakiwa usome kwa bidii ili uwe wa kwanza darasani. Uhitaji kunisubiria. Ndoa yangu na Jenini itakapovunjika, nitamuoa tena Yvonne. Hata wakanifanya nini, siwezi kukubali chochote. Situmii madawa wala siuzi madawa. Kiongozi, mimi sio muuza madawa. Kiongozi, nitafanya kila niwezalo kuthibitisha kuwa ninastahili upendo wako kama mume, baba na kiongozi wa familia. Nitakapoachiwa miezi 6 anzia sasa, maisha yetu yataanza upya. Tulia mpenzi, nisubirie. Najivunia wewe mwanangu. Kila siku uwe mtoto mzuri na usiwe kama baba yako, usiishie gerezani. Marcus, nataka ukumbuke nakupenda sana. Wewe ni chanzo cha furaha yangu hapa duniani. Mwanangu mwenye akili, na wewe ni handsome Marcus. Nataka uache kutusumbua mimi na Yvonne. Kwa hiyo nitafungua kesi ya kudai talaka. Katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na afya, hatukutakiwa kuwa wote. Kama ningekuwa wewe, ningejiheshimu kwanza. Kubali hilo Jeanine. Nimemchagua Yvonne, basi inatosha. Ni nani afande? Hata kama hawa wajinga wanajaribu kuniogopesha, naweza kuomba msaada kutoka nje. Sina cha kufanya zaidi ya kukimbiza familia yangu. Watapata hasira juu yangu. Msifikirie kama nitatoka hapa. Haiwezi kutokea. Wasije wakaumia. Kuna kitu kibaya kinipata huku gerezani. Hii barua ikifikia, samahani, naomba unisamehe kwa mateso yote niliyokusababishia wewe na Marcus. Najaribu kufanya mazuri kwa ajili yako na mtoto wetu. Marcus, mjali mama yako, mlinde mama yako. Hata kama nikifa, Marcus, daima nitakupenda wewe na mama yako. Usirudi tena. Sitaki kumuona Marcus. Yvonne, inatosha. Hebu niache. Ondoka. Usirudi tena. Mimi nawe basi. Naomba ondoka. Yvonne, niache.